Majidi, niambie nijue kuhusu hii kesi yangu vipi?
Wewe hebu ngoja kwanza niangalie hawa wa kina nanio. Nitawaita hao na wewe pia uweko hapo. Sawa?
Sasa.
Tutakuja maliza hiyo kitu. Hebu fanya hivi.
Jamani we mzee, we mkae.
Bila hii hapa kufanyiki kitu.
Shika.
Paka tuwe tuna mambo yanaendelea au unaona sasa? Haya ndiyo mambo ambayo yanahitajika haya. Kwa hiyo habari ni hiyo, sawa?
Kwa heri.
Haya haya. Ah! Halo, nipo pata pesa zangu zile. Rudi na huku, ende na huku. Ah, sala.
Mzee Majidi, shikamoo.
Pita ukae huku.
Mimi najua uitaki lakini nakupa hivyo hivyo.
Shikamoo za nini? Kaa huku. Ni mna tabu sana nyinyi.
Mimi ninakuja nina kesi.
Kesi ya nini sasa?
Mimi ninakuja hapa kukupa malalamisho ya Rehema.
Rehema
Rehema.
ana nini sasa?
Yule mtoto wa kike yanipanda kichwani Mzee Majidi.
Kukupanda vipi sasa?
Yaani mimi haiwezekani kila siku iwe ni maneno maneno tu. Rehema yuaniita mimi ni mchafu, eti mimi ni mchawi. Na hilo la uchawi ndo lilonikera zaidi mimi.
Sasa nyinyi mimi mnanishangaza sana.
Ushasikia?
Hamwezi kukaa hapa kijijini mkawa angawa mtafurahia. Mimi niliwapatia ile nyumba, wewe na Rehema, mfanye biashara ili na nyinyi mwe mifano bora katika wasichana wengine ama wanawake wengine. Nyinyi kazi ni mizozo tu, kuteta, sauti mnateta.
Mzee Majidi, acha nikwambie ule ukweli. Mimi nafanya biashara zangu pale, Ikifika saa 12 mimi nikienda pale, by saa 2 mwenyewe wanshamaliza, Naondoka zangu. Ushasikia? Lakini sasa yeye washinda pale kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka vinunuliwi, ndio yaniita mimi ni mchawi. Yule mtoto wa kike yule mimi nitamfanyia visa yule.
Hey, listen. Sawa sawa. Mimi nitakwenda hapo kwa Rehema nikazungumze naye, unasikia?
Sawa.
Kaeni mpendane, mbona nyinyi mko sampuli hii?
Yaani sasa nimehakikisha. Unajua ulikuwa namshukushuku sana huyu mwanamke.
Wacha kumshuku, ni mchawi, ni mchawi. Maana mimi vyakula vyangu hapa ndani haviishi.
Tena nilikwambia Rehema, mimi huyu mwanamke wamkaribisha hapa, wajionea sasa.
Imekuwa sasa yeye ndo mwenye kuuza, mimi vyangu vyalala.
Na bado ndo mwanzo huo.
Mimi nakwambia hata sijui nimfanye nini huyu mimi.
Nilikwambia.
Rehema! Rehema vipi?
Poa.
Niambie uko poa lakini?
Uko poa.
Mambo namna gani?
Bonga moja la selebu yani.
Watajuaje?
Kazi kukuona kwenye ma TV tu.
Nakwambia watajuaje? Alafu mrembo acha nikwambie. Wamuona Rehema huyu? Rehema mimi nilikuwa nimemind sana basi. Sijui kama shakwambia siku moja shikwani.
Hajawahi kuniambia, ndo mwanzo alisema.
Nilimweka box. Nilimweka box mtoto huyu. Wacha nijibu fedhuli. Mimi nitaolewa Nyali. Oh, mimi nitaolewa wapi? Oh, pali. Dengere zu huyo. Mama.
Boda boda.
Amona boda boda nakwambia.
Ya kukera sana, si ndio?
Hainikeri.
Mbona umeyasema kama ya kukeri?
Inaniuma sana mrembo. Inaniuma sana.
Ndio imekutachi sana mpaka kooni.
Tuache hayo kwanza. Tuache hayo kwanza. Huyu mrembo yuko wapi?
Umekuja kuniona mimi, umekuja kumuona mrembo.
Nakuuliza Amina yuko wapi?
Amina yuko, angekuwa yuko hapa singemuona.
Namkuta kule wakati napakisha gari pale kando likaoshwe, namkuta kule akiuza mahamri. Akaniuzia shilingi 200 lakini hakuwa na change, kama shilingi 1000. Nikamwambia change itakuja kuchukua hapa.
Hey, alo.
Eh, umempa shilingi ngapi?
Hey.
1000.
Ha, hapo nakwambia, acha nikwambie ukweli Kokoro, hapo una chapa.
Kisa
Amina umempa 1000.
hajawahi kunibia mimi Amina.
Tena change ukamwachia.
Hajawahi niibia ndo maana.
Hiyo ishazama na maji, ukae ukijua. Alafu nikwambie kitu Kokoro. Wajua ndugu yangu.
Sema kabisa msikie, msikie.
Huyu msichana huyu Amina, mimi nilimuona yuhangaika hangaika mtaani najua, si ndio?
Ulimchukua mtaani ukamleta hapa.
Sasa unisikize. Najua kuuza mahamri akizunguka, nikamwonea huruma kama mwanamke mwenzangu, si ndio? Vile niko hapa peke yangu, kamwambia njoo jistiri hapa uuze mahamri hapa. Kumbe nakaribisha siafu ndani ya kitanda.
Sasa shida nini? Yaani kama muelewani, yani kama muelewani nyinyi, kama muelewani, si ndio?
Kwa hivyo siafu na kitanda wanaelewana?
Hawaelewani.
Wanaelewana?
Hebu mfungie kwanza shilingi 150 kaimati zako hapo. Yeye ana pesa yangu, akija nakupatia. Patie 150, fungie 150. Patie za 150 hapo. Ah. Nisi.
Ni hizo.
Poa basi, akija ambia nitumie shilingi yangu.
We Kokoro.
Akija.
Kokoro.
Ah.
Sasa ina maana gani ufungue alafu uache bila kununua?
Ndio nilikuwa nakwambia ni hizi umpika hizi kama unzipika nini hizi?
Ni hizo. Na sufuria lake na mafuta yake.
Umezipika na pasi.
Wewe ndio umezipika na pasi.
Mbona zinka hivi? Ha? Wacha biashara za kipuzi namna hiyo wewe.
Kwa hivyo. We Kokoro.
Ili kuwezana naye ni kuzidi kuboresha biashara yako. Umenipata vizuri? Kuzidi kuboresha usafi, kuzidi kuboresha lugha tamu za kuzungumza na watu kama kina sisi, maana sisi ndio wateja wenyewe wa kununua mahamri. Ushanipata vizuri?
Nakupata.
Yeye kama anatengeneza makanda moyo, hiyo ni juu yake. Kwanza wewe wafahamu hamri ilipotokea?
Sijui.
Ina maana hata yeye pia hajui mahamri anatoka wapi. Mahamri anatoka Digo, Matuga, Kwale, ndiko mahamri alikoanzia. Na haya mahamri hayapikwi hivi hivi tu. Umeshanipata vizuri? Hamri la ukweli hukandwa na maji vuguvugu.
Ehe.
Ushanipata mtoto wa kike?
Nakupata.
Hamri la ukweli husagiwa iliki, ikamiminwa juu ya unga ngano, halafu likatengenezewa nazi, si moja si mbili, nazi tatu, nazi iliyokomaa haswa. Ushanipata vizuri? Hili hamri likikarangwa halikarangwi na mafuta eti yenye moto vuguvugu. Hamri ukila kama ambayo utafuna pamba. Haya mahamri kuna ya aina tatu. Kuna hamri, kuna andazi, alafu kuna mbrrr. Yule mwacha apike mbrrr, wewe tengeneza mahamri. Nifungie ya 100 hapo.
Sawa. Hayo ndo maneno sasa.
Funga ya 100.
Nakwambia napenda watu kama nyinyi mimi. Lakini Sefu mimi nakwambia. Yaani wewe hata hutaamini, utakuja sikia.
Ah, Bi Rukia.
Ah, kitambi bwana.
Za wapi sasa hivi?
Ah, naenda angalia vya chai, maana jana kulipikwa mkatasinia huku ikaungua. Sasa leo ndaangalia vitumbua huku, na njaa babu.
Ah, nyanya, watu wauana huko, watu wapigana, wewe unatafuta chai sasa hizi.
Toba. Haya.
Ah, nyanya, wewe?
Unani tena? Nani pigana?
Watu wapigana huko chini huko.
Kina nani hao?
Si Rehema na Amina.
Amina huyu huyu na Rehema.
Huyo huyo Amina na Rehema wanataka kuuana kwa vita vita nyanya, kuna vita vya muliki huko.
Ah, na ataleta tabu. Kisa ni hana mabwana hawa. Haya, cha mno nini hasa?
Mimi nasikia ati sijui Rehema, ati sijui ni mchawi. Mara sijui watu wengine wasema oh, mara Amina ndo mchawi. Ndio vita vikaanzia hapo hapo sasa. Watu wapigana kidogo sasa kwa
Mzee Majidi ajua hayo.
Sasa mimi nitajuaje nyanya na nyinyi ndio wazee wa mtaa huu? Nyinyi Najuaje mimi nyanya?
Na Sefu naye. Sasa itakuwaje watu wanapigana namna hii na watu wa mtaani wote hawa? Hawa wasichana vile hawana mabwana babu. Wangekuwa nao singekuwa haya. Wanapigana nini sasa? Ah, hata nenda nikawaangalie.
Sasa nyanya utafika kweli ukienda na mwendo utafika huko?
Wote nikawaangalie. Ni yako hii?
Hii yangu, lakini nyanya utaweza kutembea paka huko?
Hebu nipatie niende nikaangalie mara moja.
Unaye baiskeli?
Nipe niende.
Nyanya unajua kupeleka baiskeli lakini?
Nilikuwa na baiskeli ngapi kama hizi? Kabla nitoke Dubai nilikuwa na ngapi?
Ah, nyanya unajua kupeleka baiskeli kweli nyanya wewe?
Namna gani bwana? Nipe bwana niende.
Kwa hivyo utapeleka baiskeli nyanya?
Hebu nipe niende.
Usinitafutie kesi, haina insurance nyanya hino.
Taenda babu.
Sasa uenda wapi nyanya?
Zuia kwanza babu, zuia.
Kaa kwenye kiti nyanya.
Haya.
Ah, jibalance vizuri. Ushakaa kwenye kiti?
Bado.
Kaa kiti.
Haya, ngoja.
Ah.
Haya, zuia kwa hapo.
Sasa angalia mbele, usiangalie baiskeli nyanya, angalia mbele.
Sukani kwa wapi?
Shikilia hapo.
Haya.
Wala kupeleka baiskeli na hujui.
Msukume babu, msukume mpaka pale.
Ah, pole pole. Ah.
Hata nikawaangalie hawa manake.
Pole pole. Nyanya angalia sio ukajitia kilema bure.
Ah, siwezi babu.
Ah, mimi na ndio huyo.
Toba. Ah. Haya. Hata nikawaangalie.
Ah, nimesahau. Nimesahau. Yaani nyanya ni mshindani, mshipa kabisa. Na sasa kumwambia baiskeli haina breki ile. Ndio utajua hujui huko nyanya.
Hai, habari za hapa?
Nzuri mzee Majidi, karibu.
Mimi na kilichonileta hapa ni kimoja tu peke yake.
Ehe, anaambie.
Wewe mna tabu gani wewe na Amina?
Mimi na Amina?
Ah.
Yeye anakuambia tuna tabu gani? Ah?
Masumbuliwa na nini?
Amina kile kitu kinachosumbua mimi na yeye kwamba ni mchawi. Upo?
Kwa nini wewe unaita mwenzio mchawi yule? Wewe unajua kuwa serikali sasa hivi polisi yake vile inasema. Mtu ukasikiwa umeita mwenzio mchawi, unashikwa na unatafutiwa kifungu chake unatiwa ndani.
Sasa mimi nishakwambia Amina ni mchawi. Maana Amina mimi ninamstiri hapa kwangu. Cha kushangaza vitu vyangu haviendi vyalala vyake vyaenda tena za shilingi 40 hamri moja. Mimi keimati ni shilingi 5 lakini yakaa mwezi mzima hapa. Kwa nini? Ni mchawi.
Sasa pamoja na hayo mimi sikatai. Lakini mimi niliwapatia wewe nilikupa hii nyumba ili mkae mfanye biashara. Hii tabia hii ya kuitana wachawi inatoka na wapi?
Kwa sababu vile ninavyoona Na vile ninavyomuona na vitu vyangu haviendi, ni mchawi yeye. Kivyovyote vile mimi nikizunguka kote mimi sioni mchawi mwingine isipokuwa yeye Amina.
Haya, ni hivi, mimi nataka muelewane kitu cha kwanza. Mimi ndio mzee Majidi na area yote hii mimi ndio mwenye kuitazama. Wasikia?
Nakusikia mzee Majidi.
Mpendane nyinyi wanawake, mna tabia ngumu kama unga wa sima.
Kama wataka tupendane, apunguze mizizi.
Haya, tuachane na hayo.
Mke wangu. Nakuona leo kwa kibarazani hapo apigwa na upepo mtoto.
Nakuona leo una raha. Umebadilika leo.
La sina raha, kawaida tu. Niambie vipi?
Nashukuru, niambie.
Safi.
Salama sana. Ehe.
Huu mtaa hauishi vioja.
Umaanisha?
Hichi kijiji nakwambia hakiishi shida na vitimbi na vituko.
Umeona leo?
Eh?
Umeona leo? Hebu nipashe.
Nimekutana na Amina pale. Na hema juu juu, mtoto wa kike kama unavyomjua Amina tena. Una nini? Oh, mimi Rehema. Sefu, mimi Rehema sikubali kabisa. Rehema atanitambua. Namuuliza kuna shida gani tena, mbona kelele jamani, huu mji hamuishi kelele. Rehema ananiita mimi mchawi. Eh? Kisa ni mahamri.
Oh, wewe badala useme upigane ishe, unasema ongeza nguvu.
Mbona wewe
Ongeza nguvu nini? Eh? Unasema nguvu nguvu, ongeza nguvu mahamri. Eh, unajua Waswahili wanasema wanapenda tu hivi gari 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 bom. Wewe vipi wewe? Matugo Kwale.
Leta mahamri, nimetoa 100.
Hii mahamri huli huli kabisa. No, hakuna. Hakuna kukula hii mahamri.
Kaa peke yako hapo.
Shika juice.
Sitaki kunywa juisi yako mwenyewe.
Haya haya haya, nenda nenda.
Naenda zangu ndani mimi.
Mimi ndo nikule nitegwe basi.
Utajua mwenyewe.
Sawa.
Wewe waitwa nani?
Naitwa Dida.
Hebu gomba na sauti ndiwani.
Naitwa Dida.
Diga. Hakuna jina kama hilo. Wewe waitwa nani? Usinitanie.
Naitwa Dida na mia juzi tu hapa mtaani.
Dida ni jina gani? Eh? Huwezi kusema mara moja tu. Huyu mbona najua jina lake, wewe mbona lako la mtu?
Lakini mzee Majidi ashakwambia aitwa Dida, unataka aitwe nani? Ana jina lingine, ampe basi jina.
Ubadilishe jina ama upondoke hapa. Kwanza wewe uliingia na wapi katika huu mtaa bila mimi kuelewa?